Hii ya leo ambapo moja kwa moja tunaanza kutoka kaunti ya Nakuru. Tunaarifiwa kwamba katika kaunti hiyo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imerejesha serikali kipande cha ardhi kilichokuwa kimenyakuliwa na aliyekuwa mbunge wa zamani marehemu Jimmy Choge. Kesi hiyo imekuwa mahakamani kwa muda mrefu baada ya EACC kuishtaki familia ya marehemu Jimmy Choge. Evans Asiba, mtazamaji, yuko na maafisa wa EACC katika kipande hicho cha ardhi na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nakuru atujuze mengi zaidi. Kwako Evans.
Naam, asante sana Lulu. Uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kipande hiki cha ardhi ambacho kimerudishwa kwa mikono ya serikali na kitengo hiki cha EACC, lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine tuambie imekuwa kwa mahakamani muda gani na vile vile mambo ambayo wamekuwa wakisema tu kwamba wakifuatilia katika kaunti ya Nakuru. Pengine tu wakili Eric Ngumbi, ukianza kwa kutuambia hii kesi pengine imekuwa kotini kwa muda gani na ni pengine ukubwa wa shamba hili ni kiasi kipi na vile vile pia dhamana yake.
Asante sana Asiba. Tume ya EACC imekuwa mahakamani ikifuatilia vipande vinne vya ardhi ambavyo vimekuwa grabbed katika area hii. Vipande hivi vikiwa nne ni nusu eka kila kimoja with a value ya 40 million, na kati ya hizo nne ambazo zimekuwa mahakamani, judgment ya hiyo kesi moja imetoka mwezi huu, na hapa tulipo hivi sasa ni moja ya hizo ambazo tume imeweza kurejesha kwa wananchi. Kwa hivyo kipande hiki ambacho mnaona hapa ni kipande ambacho ni cha nyumba za serikali, the Ministry of Housing, na ni sehemu ya nyumba 24 ambazo zilikuwa grabbed na mbunge wa zamani Jim Choge, lakini sasa zile 20 tayari tusharudisha. Hii ni ya 21, kwa hivyo zimebaki tatu na hizo kesi zinaendelea mahakamani. Lakini pia tukiwa hapa tumeweza kupata habari kana kwamba kuna grabber mwingine hapa mbele amebomoa nyumba mbili kama hizi. Ripoti inasema ni meya wa zamani na alikuwa amekwenda mahakamani kusema kuwa declared owner wa nyumba hizo. Ni nyumba ambazo ni za serikali, na hivyo basi tume ya EACC itaweza kuchukua hatua na kufuatilia. Cha mwisho ni kana kwamba shida ya land grabbing hapa Kenya inawezeshwa sana na maland registrar. Nasema hivi kwa sababu kuna kitu kimetushangaza jana. Kuna land registrar mkubwa sana kutoka Thika ambaye last month alifanyiwa operation kwa sababu kuna kesi inaendelea ya unexplained wealth ambapo anakisiwa kwamba zile shamba ambazo mahakama imefunga freezing 106 inakisiwa kuwa amepata kwa ufisadi. Lakini jana tena anapatikana akiwa ameitisha hongo ya 400,000 ili aweze kumsaidia mtu ambaye alikuwa anataka service kwa ofisi yake ili kuprocess title deed ambayo imengoja kwa miaka 2. Kwa hivyo watu kama hawa land registrars are now emerging as the new category of public officials that are affecting and derailing the efforts of the government to fight corruption. Kwa hivyo land grabbing is one of the challenges that we have in Nakuru. Yesterday we were in Nyahururu, where we were also able to return to the public a parcel of land that had been grabbed from the CBD. Ni kipande cha ardhi ambacho kilikuwa kimetengewa stage ya mabasi na watu 12 wakaweza kugrab wakisaidiwa na county officials wakati huo municipality pamoja na land officials. Ile ambayo ni notable kuhusu Nyahururu na ndio tukipenda hata kuwaeleza grabbers wa area hii ni kana kwamba alternative dispute resolution is working. Kuna Wakenya wengi wanazidi kuja kwa EACC wakisema waweze kusaidiwa kurejesha ile mali ambayo wameiba ili warudishe kupitia alternative dispute resolution. Tukiongea kuhusu ADR kwa recovery ya property, huu ni mchakato ambao unaongozwa na sheria na kuna yale matakwa na ule mfumo ambao unaongoza shughuli hii. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambao area hii ana shamba la serikali arudishe badala ya kungoja lengthy and costly litigation, kwa sababu hatimaye lazima atarudisha.
Kwa sekunde pengine mbili tatu, iwapo unaweza tuambia huyu msajili wa mashamba ambaye mmetia mbaroni ni nani, majina na pengine ako wapi?
Huyo anaitwa Felix Nyakundi ambaye ni Felix ambaye ni registrar kutoka Thika na yuko in custody kule EACC Nairobi.
Haya basi, huyo ni Bwana Eric Ngumbi akituambia kiufasaha kile ambacho wanaendelea au kile ambacho kimeleta katika kaunti ya Nakuru, akisema kuwa watakuwa wenye kuhakikisha kwamba kile kilicho cha serikali kimerudi mikononi mwa serikali. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako Helulu, mie Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwa hivi sasa ni kwamba